Wenzake wote wanafutulisha majumbani mwao. Yeye pale kwake kuna nini?
Wapi pale Mbezi?
Kwake anakolala pale kuna shida gani?
Kwa kafutulisha kule nyumbani kwake.
Mbona wenzake wanafutulisha makwao?
Diamond hajawahi kuingiza watu nyumbani kwake.
Kwa nini?
Sheria zifanyiagi kwake.
Ujiulize kwanza, kwa nini yeye sherehe kwake sio hii sio sherehe. Haya ni mambo ya Allah.
Kabisa.
Sawa bana. Kwa nini Mwambino invent nyingi za mambo madogo madogo anafanya sehemu za starehe? Umeniambia wapi? Selena.
Anafanyia Masaki.
Masaki, Masaki sehemu gani?
Kuna ukumbi mkubwa pale unaitwa,
Huo ukumbi ni wa starehe, si ndio? Ukumbi wa starehe na mambo ya kufutulisha wapi na wapi? Blaza.
ni ukumbi tu ma event makubwa makubwa ya kiserikali.
Sawa, ndio starehe hizo. Kama ungeniambia ukumbi wa kaswida sawa. Lakini ukumbi wa starehe, ndoa, mziki, sio bana? Mtu akitaka albamu yake kuzindua nini nini, au sio bana? Wale wadangaji nao wakitaka kujishoshoo mambo yao wanaendaga pesa, ndio? Kwa hiyo ule ni ukumbi wa starehe. Ukumbi wa starehe au si kufutulisha. Sawa mzee baba? Yaani sasa leo hii mtu aenda akafutulisha Diamond Jubilee. Sawa? Sawa sawa, leo hii mtu akafutulisha uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira ni uwanja wa starehe wa kishetwani. Unaendaje kufutulisha? Sawa? Yule ana kwake, anakolala, Mwenyezi Mungu wake anavyomwasi pale. Kwa nini anaenda kufutulisha sehemu za starehe? Kwa nini? Yeye ni star mkubwa. Ana jumba kubwa pale Mbezi Beach. Si ndio bana? Japo kwamba amekodi, amepanga, lakini ana sehemu kubwa ya kuwakalisha watu wakala bata. Si ndio bana? Kwa nini yeye anaenda kuwafutulisha watu sehemu ya starehe katika mwezi mtukufu kama wa Ramadhani? Mimi nimesikia toka juzi. Nikasema huyu jamaa ana matatizo. Na ndio maana nikamwambia Harmonize hatuwezi kuandika Masjid Nasibu kwa sababu huyu mwenyewe hajielewi. Mwezi kama huu unaanzaje kufutulisha mtaani? Alafu sehemu ya starehe bora basi bora angeenda sehemu tu labda kituo cha watoto yatima, wajane au sio bana? Wana sehemu kubwa tu bana, mimi kesho nitafutulisha kituo cha watoto yatima. Sawa bana, naombeni wageni wangu waje pale kwa watoto yatima, tufurahi nao, tuenjoy nao, tupige nao picha, maisha mengine yaendelee. Kuna shida?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Mimi kila mwezi mtukufu waga naenda kutoa msaada kituo cha watoto yatima.
Diamond yule.
Mimi hapa.
Ah, Dingano.
Yaani mimi Dingano hapa. Na nishafanya huyo. Na hadi mwaka huu nafanya. Mwaka jana nimefanya, nimeenda pale kwa watoto yatima 10 la mwisho hapa Magogoni hapo. Nimepeleka misaada tofauti tofauti. Nikaenda na waandishi na watu wengi waliona. Sikumchangisha mtu hela, sikumabana yeye 1 2 3 9 9 10 sijui account sijui inaitwa Fatuma Adija. Nimelivaa mimi, talimaliza mimi. Kwa nini cha kwangu mimi nimchangishe mtu? Yaani naenda kutoa msaada mimi, ninaanza kuchangisha watu. Ninamchangisha mwingine pesa yake labda ya alamu mimi sijui. Ninamchangisha mdangaji mimi sijui. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa pesa yangu ninakoitoa ni sehemu salama, nitaenda kununua vitu vyangu hivyo vya 300,000, vya 400,000, vya 500,000, nachukua migari yangu na washikaji zangu napeleka pale, tunapiga piga nao story nini fresh, napata kunuti mbili tatu, nikishatoka pale Mungu mimi ananipa dua zangu. Na nishafanya.
Watu wanakuambia kwamba kwa nini Platnumz asichukue watoto yatima, watu ambao hawajiwezi mitaani akawafuturisha? Kwa nini anaita mastaa na watu mashuhuri? Sasa hiyo sadaka gani anaenda kuitoa Diamond?
Na hamna futari ambayo wewe unajua futari wafutulishe watu wasiojiweza. Sawa? Wafutulishe watu wasiojiweza.
Wasiojiweza.
Huwezi kumfutulisha mtu ana maisha yake. Yaani
Wasanii kibao wameitwa.
mimi binafsi yangu kinyabana na kualika kufuturu mimi siji.
Eh?
Mimi najiweza. Watafuta watu wasiojiweza. Hiyo futari yako 20,000 mimi ninayo ya kwenda sehemu mimi nikala futari nikaenjoy na nikamwomba Mungu wangu maisha yakaendelea. Kwa nini mimi nije kwako nije kupiga picha, selfie nini ni posti? Na waona sasa hivi, unajua sasa hivi futari nyingi sasa hivi za mitandao unajua. Naona futari nyingi, yani mimi mpaka nakereka. Unakuta watu wamefutari lakini unakuta simu, makamera. Makamera nini?
Mtu unapigwa picha ukiwa unakula.
Kuna rafiki yangu mmoja sitaki kumtaja hapa. Ni chawa mkubwa na chawa mkubwa, lakini yeye kila kukicha kama hana kazi ya kufanya.
Na ni yako nini?
Kila kukicha yupo kwenye maeneo ya kufutulisha.
Jirani yako huyo.
Kila kukicha Mwijaku yupo kwenye mazingira ya kufutulisha. Sidhani kama ana kazi ya kufanya. Sijui yeye kwake anafutulisha lini, sijui. Yeye kila kukicha yupo kwenye mahema ya kufutulisha. Yupo kwenye mahema ya kufutulisha.
Kwa
Umeona hiyo? Umeona hiyo? Hiyo ni mimi mwaka jana hiyo. Umeona hiyo?
Dingano kweli.
Tumbadi. Misafu nini nini. Au sio bana? Nilikuambia nani bato, nilikuambia bato nataka mchango.
Ulipe Hapana.
Top level nataka mchango.
Hakuna.
PTV mchango.
Hakuna.
Hey, nimejikusanya mwenyewe, nimenunua kila kitu, nimeenda na wanangu, imeisha hiyo. Hii hapa, mimi hapa.
Kwa kumbi la mwisho linaloanza Dingano unatafuta kituo kingine.
Mtu wa chini kabisa mimi hapa. Si hawa watoto?
Kabisa.
Eh? Si hawa?
Hawa hapa bwana. Dingano bwana.
Tutatima hao.
Hawa hapa bwana.
Mimi huyo. Mwaka jana na mwaka huu nafanya tena. Sio kwamba najisifia, hapana, lakini ni ndoto ya kila binadamu kwamba
Sio kama Diamond ambao anachukua wasanii.
Anachukua wasanii, wachungaji, mapasta na kila kitu anaenda kuwafutulisha. Haiwezi kusui.
Ndugu yangu Mwamposa, Mtume Mwamposa.
Na Mwamposa anahusika na nini pale? Mwamposa anahusika na nini? Wakati Mwamposa, sitaki hata kuongea sana. Yaani unaalikaje watu wa dini tofauti sehemu ya futuru ndugu yangu? Alafu kama kweli wewe unajiamini, kwa nini usifutulishe nyumbani kwako?
Kwani kumwalika,
Kipindi kama hichi ukifutulisha kwako, ujue maana yake malaika wazuri wanaingia kwako.
kwani Dingano kumwalika Mwamposa Diamond ni shida?
Kwa sisi dini ya Kiislamu shida kubwa sana hiyo. Kwa sababu sio yeye tu, amwalika watu wengi pale, watu wa dini tofauti tofauti.
Wachungaji, mapadri,
Yes. Yaani sasa leo hii mimi niite wachungaji nifutulishe. Sasa mimi shida yangu wafungaji. Shida yangu mimi ni watu wasiojiweza, na hata Muislamu anayejiweza siwezi kumuita nimfutulishe. Namfutulisha mtu ambaye naamini kabisa kipato chake zero. Na ndio maana mimi sijidanganyi kufutulisha mtaani. Mimi bana Mungu kwa Aisha atanipiga kofi. Kufutulisha mtaani? No. Ila mimi naamini changu nikikipata kwa watoto yatima ambao wana uhitaji.
watoto wazee ambao hawajiwezi,
Mimi niko na watoto yatima, sio wazee. Wazee wapo, wazee wenzao wanajiweza, watawapelekea wazee. Mimi kijana ninawapelekea watoto yatima vijana wenzangu. Nikishazeeka nitaenda kwa wazee wenzangu. Umesoma? Mimi ndio naishi hivyo. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Sitaki kujifanya eti no. Pale kuna wadogo zangu, kuna wanangu, kuna ndugu zangu, wana uhitaji mkubwa. Sawa? Ukiwapelekea baadhi ya vitu fulani, wanavyosema alhamdulillah na wanavyokupigia ile dua, ukishatoka pale ndugu yangu, chochote unachofanya Mungu anaweka tiki.
Chochote tiki.
Kwa nini? Kwani nashindwa kuchukua gari kaenda kuwachukua watoto yatima nikaleta ofisini kwangu wakafuturu?
Unaweza.
Nashindwa kuchukua gari wakaenda kuchukua watoto yatima nikawapeleka nyumbani kwangu wakafuturu?
Unaweza.
Kwa nini? Naenda pale pale kwao kwenye uhitaji wao. Mwenyezi Mungu yuko na wao pale. Anawaamsha pale, anawalalisha pale. Na mimi naenda pale pale. Nakaa pale chini, napigwa kunuti, wadogo wanakunywa maji, wanamwagia. Watu wanapiga zikri. Nikitoka pale nilivyokuwa msafi, tofauti na wewe ambaye umeenda kufutulisha mapadri huko.
Watu wanakuambia kwamba mnaongea sana, mnawaambia watu wa Wasafi kwamba hivi na vile meneja Dingano, lakini Konde Gang amekaa kimya kwenye mwezi mtukufu. Hatuoni akienda kufuturisha wapi, tunamuona akiwa anajirekodi kutoa mangoma mapya mara album, lakini kuhusiana na mambo ya kwenda kufuturisha hatuoni hiyo. Kitu gani watu wa Konde Gang hamumshauri msanii wenu kwamba bwana kiongozi, tuingie sehemu fulani basi kwa watoto yatima, tuingie sehemu fulani basi tukafesa.
Kwa nini Harmonize anajenga msikiti Mtwara? Anajenga msikiti.
Tofauti na kufuturisha shehe. Msikiti si wa miaka mingi yule kaka.
Brother, tena bora msikiti kuliko kufutulisha mapadri. Alafu sio kila mtu anavyofutulisha ipo kwenye media. Sio kila mtu anayefutulisha anapenda media. Sawa. Harmonize ni mtaalamu sana wa kupeleka kipato chake kinachopatikana kwa wajane, kwa watoto yatima, kimya kimya. Kwa sababu anaamini wale watu hawataki promo. Hata mimi nilivyoenda kufutulisha uliona na promote. Na kuna mwanasheria akaniambia usipromote. Acha mwezi uishe ndio utapost tena Insta story WhatsApp. Usiweke Instagram ukaona kama unajishosho.
Kwamba na mimi nili
Kwa sababu bado waachia wao. Sawa. Kwa hiyo Harmonize ni mtaalamu sana wa kutoa pesa chini ya carpet kupeleka sehemu muhimu, sio mpaka media. Ndio maana nimekuambia kuna watu hapa toka mwezi uanze, sidhani kama wanafanya kazi. Wao ni kula tu ikifika saa 12.
kula.
Kula na kuchukua pesa za watu. Kula na kuokota. Kula na kuokota. Kula ni sawa, ni mfumo wa maisha ambaye mtu amejichagulia, si ndio bana? Lakini sio kila kitu mtandaoni. Umesoma? Ila Diamond anachokifanya siku hadi siku anatukosea mafansi wake. Pale kwake kuna kitu gani watu wasiingie? Kuna nini mle ndani?
Kwa nini Diamond event zake kufuturisha hafanyii nyumbani kwake kama Alikiba anaofanyaga nyumbani kwake, muda mwingine Harmonize anafanya nyumbani kwake, Rayvanny nyumbani kwake?
Kwa nini? Kwake mule ndani kuna nini?
Kwani Dingano, wewe unadhani kule ndani kwa Diamond kuna nini?
Mpigie simu Zari atakwambia kuna nini.
Nani?
Zari, si ndio alitufungue ndani kuna nini? Au ukumbuki miaka 5 nyuma 6? Mcheki Zari akwambia ndani kuna nini. Kwa sababu gani? Msanii mkubwa kama yule pale, Mwenyezi Mungu unavyokuja kujifutulisha kwako kama pale, watu wanakuja sometimes watu hawajaingia ndani, watu wanataka kuona maono yako. Unajua zile. Yeah, lakini mle ndani anaingia Baba Levo tu na Zuchu. Bas, wengine wana shida gani?
Labda mnataka mkamchunguze, unajua msanii mkubwa.
Tukamchunguza na nini? Nyumba kwake, nyumba amepanga, ingekuwa kwake sawa.
Unaweza mkaenda kumpiga kitu bwana.
Nyumba kapanga. Sasa nyumba umepanga upigwe na kitu kizito cha nini? Kama ingekuwa ya kwake tungesema yes sawa. Kuna miko au itifaki uzingatiwa, si ndio bana? Lakini nyumba amekodishwa, maana yake mwenye nyumba ndio amezindika ile nyumba, sio yeye. Shida iko wapi?
Labda anahofia bwana, nikialika watu, kila watu wana vitu vyao, wakaja watu na vitu vyao humu ndani.
Anahofia kitu gani? Kwa hiyo kumbe mwoga. Yes, bingwa mambo hayo. Kwa hiyo anaogopa. Waislamu wote, hii natoa kama usia tu.
Tusikubali kwenda kuwafutulisha wenzetu sehemu za starehe. Tusikubali kwenda kuwafutulisha wenye imani zao au ni imani zetu kwa dini ya Kiislamu guest. Kwa sababu hotelini ni guest. Eti Serena ni guest hiyo. Hotelini ni guest ambayo mnazaga muona humo, mawala unaingia humo. Wala uende na cheti cha ndoa mle. Sawa, wewe ukisema Serena, ukisema wapi, ukisema wapi ni guest. Full stop. Sasa huwezi kumfutulisha mtu guest. Mfutulishe mtu sehemu kwako.
Nyumbani kwako
Mtu atoke kwenu aje Kimbiji.
au msikitini.
Au na mashallah. Msikitini futulisha, ukiona kufutulisha shida, toa hata 50,000, mpe imamu aweke umeme. Imeisha hiyo. Sadaka watu kwa njia yote. Sio mpaka ufutulishe. Bana ya jamani, mimi sina changu. 10 la mwisho au 10 la pili, sawa. She 50,000 tia umeme pale huku naona. Anaweka umeme, watu wanaswali na umeme.
Kwa watu
Watu wanalala na umeme, watu wanaswali tarawih na umeme uzimikizimiki she wangu.
wanaenda kula futari guest.
Watu wanakula futari gasti. Sio guest, gasti, mimi naita gasti. Maana guest kidogo limekuwa zito kwa mwezi. Watu wanaenda kufutulisha futari gasti. Nimemwona naye bleach la Kikongo. Nani Kajala, naye kaenda kufutulisha futari guest. Ana kwao. Nimeona Mwijaku yuko guest Serena sijui wapi. Shida iko wapi? Nendeni sehemu ambazo Mwenyezi Mungu anazihitaji, misikitini, sawa bana, sehemu za vyuo, madrasa, au sio bana? Sehemu za wajane, watoto yatima, you know what I'm saying? Watu wasiojiweza, vitu kama hivyo. Ndio tunataka tusaidie vitu kama hivyo kwenye mwezi. Lakini sehemu zingine
Bwana Dingano, shukrani kabisa.
shout out sana.